Mke wa mhubiri leo ni siku yake ya kuzaliwa.
The wife of the preacher is her birthday today.
Happy birthday.
Happy birthday.
Pastors,
Na pia tuna wachungaji wengi pale.
I want to recognize Bishop Elibariki Lako.
Napenda nimtambue Bishop Elibariki,
Let us give our God a hand of praise for him.
aipunge mkono hewani.
And we have Pastor Manyanda from Masonga, where we started the crusade there.
Na
Can you lift up your hand?
mchungaji Manyana kutoka Masonga, tulikuwa na mkutano pale kwake.
And we have Pastor Gilbert Demo,
Na Pastor Gilbert Mdemo
a man together with his wife.
pamoja na mkewe,
And we were there for the crusade also.
nao pia walikuwa pale kwenye mkutano.
And we have Pastor Vijelu and his wife.
Na Pastor Fijero na mkewe.
Can you wave up your hands, please?
Mikono yenu juu tafadhali.
And we have many pastors. Can you lift all the pastors? Can you lift up your hands?
Na tuna wachungaji wengi, wachungaji wote tafadhali mikono yenu juu.
I want to tell you, we love you so much and thank you very much for coming and to join us.
Tunawapenda sana watumishi wa Mungu. Asante kwa kuja mahali hapa.
I want to congratulate all the choirs who attended here.
Napenda nishukuru kwaya zote ambazo Mungu abariki kwaya zote.
God bless you very much. And continue to sing for the Lord.
Na endeleeni kumtukuza Mungu.
So now I want to welcome the preacher. Can you stand up?
Kwa hiyo sasa napenda nimlete mhubiri sasa.
Bishop Omomia come with the second vice of his ministry,
Na Bishop Mlome amekuja pamoja na watu wake.
the Minister of Word of Harvest Outreach.
Yeye ni ana huduma yake inaitwa
So we have Pastor Christian, who is vice president of that ministry.
yuko hapa katika huduma hii. Huyu ni makamu wa rais wa hiyo huduma, anaitwa Christian Ikipe.
His name is Christian Ikipe. Let us give praise of God and praise for this preacher.
Hebu makofi mengi kwa ajili yake, makofi mengi kwa ajili yake.
He is ready to shoot. He is ready to preach.
Na yuko tayari kuhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Let us pray.
Ngoja tuombe.
Father, tonight
Baba, jioni ya leo
we have come to your very presence.
tumekuja mbele ya uwepo wako.
We have come to receive
Tumekuja kupokea
all that you have for us this night.
ambayo umetuwekea jioni ya leo.
I ask, O Lord,
Ninakuomba e Bwana
that you will never pass anyone by tonight.
ya kwamba usimpite kila mmoja mahali hapa jioni ya leo,
That every word that shall come from here,
kwamba kila mmoja aliyefika mahali hapa
give understanding to everybody.
ukampe uelewa kila mmoja, na ukafanye hivyo
And do that which you have already proposed
ambacho umekiweka
to do in our lives
ili kufanya kwenye maisha yetu na kwenye maisha ya watu wako.
and the lives of your people. Thank you, Father.
Asante Baba, katika jina la Yesu tukiomba.
In Jesus' name we pray. Can I hear somebody say amen?
Nisikie mmoja akisema amen.
Have your blessed seat.
Hebu nyanyua mikono yako juu hapa. Piga makofi ya kutosha.
You can have your seat. God bless you.
Unaweza ukaketi tafadhali.
I am not going to speak for long because of time.
Sitazungumza muda mwingi kwa sababu ya wakati,
But I want to assure you one thing.
lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja,
That God will never allow you to leave this place without a blessing tonight.
kwamba Mungu hatakuacha wewe uondoke mahali hapa bila kupokea baraka jioni ya leo.
The reason why he brought you here,
Sababu ya Mungu kukuleta hapa
it is because he wants to do you good.
ni kwamba anataka kufanye uwe mwema,
And that he wants to pass something good into your life.
na anataka afanye kitu kizuri juu ya maisha yako.
I'm so happy that I see wonderful and vibrant choirs.
Nina furaha kuona kwaya nzuri na zinazopendeza.
When we get back to Nigeria,
Na tutakaporudi kule kwetu Nigeria,
I'm going to talk to them about how marvelous you are.
nitakwenda kuwaeleza jinsi gani mlivyo watu wazuri na waajabu.
You know how to praise God indeed.
Mnajua kumsifu Mungu kweli kweli.
But then God is going to add something to all the choir groups tonight.
Lakini Mungu anakwenda kuongezea kitu juu ya kwaya zote katika jina la Yesu.
And by the time this thing comes through to every group,
Nataka baraka hizi Zifikie kila kikundi.
You will catch fire.
Mpokee moto.
And then singing shall be a very great thing and very good thing to do.
Na uimbaji wenu uwe uimbaji ulio bora na mzuri zaidi.
I am going to read from the book of Ezekiel chapter 37.
Nataka nisome kitabu kile cha Ezekiel sura ya 37
The hand of the Lord was upon me, from verse 1.
ule mstari wa kwanza.
The hand of the Lord is upon me, and carried me out in the spirit of the Lord, and let me down in the midst of the valley, which was full of bones, and caused me to pass by them round about, and behold, they were very many in the open valley, and lo, they were very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Again he said unto me, Prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear ye the word of the Lord. Thus saith the Lord God unto these bones, Behold, I will cause breath to enter into you, and ye shall live. Verse number 37. So I prophesied, verse 7, sorry. I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to his bone. Verse number 9. Then said he unto me, Prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus saith the Lord God, Come from the four winds, O breath, and breathe upon this land, that they might live. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived and stood up upon their feet, an exceeding great army. It's a wonderful passage you have read, and God bless the reading of his word.
Tumesoma neno la Mungu vizuri. Let me read it.
The summary of what we have just read is in verse number 12, number 10.
Mstari wetu wa kumbuka upo katika sura ya 10, mstari ule wa 10.
Prophet Ezekiel
Nabii Ezekiel
was under the power of the Holy Ghost
alikuwa chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu
with a message for God's people.
kwa ujumbe wa watu,
Just like as you are hearing this message tonight,
kama tunavyosikia ujumbe huu jioni ya leo,
because you are God's chosen people.
kwa sababu mko mbele watu wengi.
God is so interested in his people.
Mungu anafurahia watu wake,
He's so interested in his people that he has good plans for them.
anafurahia watu wake ambao amewaweka.
God wants his people to become what he really wants them to become.
Mungu anataka watu wake wawe kama anavyotaka wawe.
God told Ezekiel,
Mungu akamwambia Ezekiel, Ezekiel, kuna tatizo mahali, kwa sababu alimchukua
Ezekiel, there is a problem somewhere. Because he took him to a valley that was full of dry bones.
katika bonde ambalo limejaa mifupa.
And God told him, asked him a question rather.
Mungu akamwambia, iambie mifupa,
Ezekiel, have you seen all these dry bones?
Ezekiel, umeona hii mifupa?
Do you think any good thing can come out of them?
Je, unaweza ukaiambia mifupa kuna kitu kizuri hapa?
Do you think they can live again?
Unafikiri hii mifupa inaweza kuishi tena?
Everything about God is life.
Kila kitu ambacho kimekufa.
God has no business with death.
Mungu hana biashara na mauti.
That is why Jesus says, I am come that ye may have life and have it more abundantly.
Ndio maana Yesu alisema, nimekuja kwamba muwe na uzima, tena muwe na tele.
The plan of God for the bones was for them to be alive.
Mpango wa Mungu kwenye juu ya mifupa, ili kwamba ile mifupa iwe hai,
God never intended that there should be bones.
ili kwamba isiwe tena mifupa, kwamba isiwe mifupa mikavu katika hali yake.
There should be dry bones or skeletons. That is not the plan of God.
Huo sio mpango wa Mungu.
The plan of God was a different thing altogether.
Mpango wa Mungu ulikuwa tofauti kabisa.
The plan of God was for life to enter
Mpango wa Mungu ulikuwa kwamba uzima uingie katika maisha ya watu hawa.
into the lives of his people. It is not enough for you to be born again.
Sio rahisi kwako wewe kuokoka,
Even though for you to be born again is so good,
na kuokoka kumbe ni kuzuri.
God has another thing so good for you.
Mungu ana jambo jema zuri kwa ajili yako.
And God asked Ezekiel, can these bones live again?
Mungu akamuuliza Ezekiel, je, mifupa hii yaweza kuishi tena?
Ezekiel, prophesy unto these bones.
Ezekiel, tabiri juu ya hii Uzima juu na uzima, uzima uje juu yao.
My breath, my breath to come upon these dry bones, these dry bones.
Hii mifupa mikavu, hii mifupa mikavu.
That is a picture
Hilo ni tatizo kubwa
of the lives of many people today.
katika maisha ya watu wengi leo.
Their lives are so dry.
Maisha yao yamekauka,
And that is not the plan of God.
na huo ni mpango wa Mungu.
Spiritually, they are dry.
Wamekufa kiroho,
There is nothing that is good about skeleton.
hakuna kitu kizuri chema tena.
Skeleton can never be used for anything at all.
Mifupa haiwezi kuishi tena.
And that is why God was so worried and was disturbed.
Ndio maana Mungu akawa kama akamwambia Ezekiel
The valley was full of them.
kwamba lile bonde lilikuwa limejaa mifupa,
That is a picture of the church of God today.
kwamba hiyo ni taswira ya kanisa la Mungu la leo.
A lot of people singing, but they don't have life.
Watu wanaimba lakini hana pumzi ndani yao,
A lot of people dancing, but there is no life.
wanacheza lakini hana pumzi ndani yao,
A lot of people preaching, but there is no life.
wanahubiri lakini hakuna uzima ndani yao.
And that is not the plan of God.
Na huo sio mpango wa Mungu
For everything that must happen to you
kwa kila kitu kinachopaswa kutokea kwenye maisha yako.
and that God wants to see in you,
Na Mungu anataka akione hicho kitu ndani yako,
He wants to see His own life.
anataka aone uzima ndani yako,
He wants to see His own life
anataka aone uzima ndani yako, utokee kwenye maisha yako, udhihirike kwenye maisha yako.
at work in your life, showing up in your life. You can never afford
Hauwezi kufanya
to live an empty life
kuishi tu maisha ya uhuru
in a very wicked and evil world like our own today.
katika dunia hii ambayo ni mbovu sana.
God is looking for
Mungu anatafuta watu ambao atawainua, ambao tutakuwa jeshi lake, kwa sababu sisi ni wanajeshi wake.
people that He can raise up, that will become His army, become His soldiers. He wants to plant them in churches.
Anataka wapande kwenye makanisa,
He wants to plant them in offices.
anataka wapande kwenye maofisi,
He wants to plant them in businesses.
anataka wapande kwenye biashara,
He wants to plant them in the marketplace.
anataka wapande masokoni,
He wants to plant them in schools.
anataka wapande mashuleni.
Army of God.
Jeshi la Mungu, jeshi la uweza wa Mungu.
Mighty army of God. God is looking for His army.
Mungu anatafuta jeshi lake.
Something has happened to His army.
Kuna kitu kimetokea kwenye jeshi lake, na Mungu anafurahia, anataka arejeshe jeshi lake ambalo alijenge tena.
God is interested. And He wants to bring back His army back to her feet again. Who are those army?
Na nani jeshi hilo?
Who is that army?
Ni nani jeshi hilo?
You are the army.
Ni wewe jeshi.
God is talking about you.
Mungu anazungumza na wewe.
God will do something in your life tonight.
Mungu atafanya kwenye kitu kwenye maisha yako.
God is going to do something in your life
Mungu anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako ambacho kikafanya kuinuka, na unakwenda kuwa mtu mwenye uweza, mtu kijana mwenye uweza, wenye mkono wa Mungu.
which will make you to stand on your feet. And you are going to be a mighty soldier in the hand of God. These are the people that God is looking for.
Hawa ni watu ambao Mungu anawatafuta.
That is why God has brought you here tonight.
Ndio maana Mungu amekuleta jioni ya leo, na Yesu mwenyewe anazungumza.
And Jesus Himself, He spoke about that. Before we even talk about that, the book of Joel chapter number 2,
Kabla ya kuzungumza, kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28,
verse 28. There, Prophet Joel spoke and he said,
nabii Yoeli anazungumza, anasema katika siku za mwisho
in the last days, I shall pour my spirit, my spirit, my spirit upon all flesh, upon all flesh, upon your sons, upon your daughters, upon your handmaids, upon your servants, upon the old, upon the elderly, and the young ones shall prophesy,
nitamimina roho yangu, roho yangu, roho yangu juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye mwili, kwa watoto wenu, kwa binti zenu, kwa vijana wenu, kwa watumwa wenu, kwa wazee, kwa wakubwa, na vijana watatabiri,
and the old ones they shall see vision.
na wazee wataota ndoto.
What God is saying there, it is that there is going to be a manifestation.
Mungu anachozungumza hapa, inatakiwa kuwa na udhihirisho.
People will see His power.
Watu wataona nguvu yake.
People are looking to see the power of God in your life.
Watu wanatafuta waone nguvu ya Mungu ndani yako.
You have been talking about the power of God to people,
Umezungumza kuhusu nguvu ya watu kwa watu, nguvu ya Mungu kwa watu.
but then it is not working. And the reason why it is not working, it is because it is not there.
Ndio maana kwa nini haitendi kazi? Kwa sababu haipo.
And that is why you need to have it now.
Ndio maana mmekuwa hivi.
Everybody say power.
Kila mtu sema nguvu,
Say power.
sema nguvu.
Nguvu.
Magugu.
Nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Hauwezi kufanya bila nguvu.
Everybody in the world, they want to be very relevant.
Kila mtu duniani anataka wewe wa muhimu sana,
And they are doing one thing or the other
na anaweza kufanya kitu kwa wengine ili aonekane kwamba yeye ni wa maana sana, na watu wanaelewa
to make themselves relevant. People understanding the kind of world this is for now,
kwamba mtu wa aina hiyo katika dunia leo, mtu ambaye amejaa uovu, mtu wa baba na wa mama.
full of evil, full of wicked men and women. So many people go to different places
Kwa hiyo watu wengi wanaenda maeneo mbalimbali
to obtain their strange power.
ili wapate nguvu nyingine,
Sometimes some of the power is for their protection.
ili wakati mwingine anafikiri kwamba ile nguvu itamlinda,
Some of this power, it is for them to get wealth.
lakini ili apate utajiri, wakati mwingine utajiri,
Some of this power, it is for them to do evil and kill other people.
kwamba hiyo nguvu inamsaidia kuua watu.
Why?
Kwa nini?
It is because they have discovered that they can never afford to be in this world
Kwa sababu wamegundua kwamba hawawezi kuwepo katika dunia hii bila nguvu.
without power. That is not the power that God is talking about now.
Hiyo sio nguvu ambayo Mungu anazungumza jioni ya leo.
Those are stupid and yeye and powerless power.
Hizo ni nguvu za kijinga na za kipumbavu.
Those are fake power.
Hizo ni nguvu za uongo.
We are talking about the power that comes from heaven.
Tunazungumza kuhusu nguvu kutoka mbinguni, nguvu kutoka juu, nguvu kutoka juu.
Power from on high. The power from on high. Jesus, before he left here, he told his disciples and left with them a promise
Na Yesu kabla ya kuondoka akawaambia wanafunzi wake kwamba msiondoke Yerusalemu, kwamba mtapokea nguvu
that ye shall receive power. After that, the Holy Ghost come upon you.
Roho Mtakatifu akishuka juu yenu,
So power can never happen in your life except the Holy Ghost come upon you.
na hiyo nguvu itatoka kwenye maisha yako ya Roho Mtakatifu, Mungu juu yako.
When the Holy Ghost come upon you, you shall receive power.
Roho Mtakatifu akishuka juu yako utapokea nguvu, na hiyo nguvu itashuka juu yako.
This power will come upon you now. When our singers begin to sing and dance,
Hawa waimbaji wetu wakianza kuimba, nguvu ile inatokea,
power will blow. The sick will be healed.
magonjwa yanaondoka na minyororo inavunjika, kwa sababu nguvu iko pale.
Chains will be broken. Because the power is there. I give you one story.
Na nakupa mfano mmoja.
One man was an occultist, an evil worker,
Mtu mmoja alikuwa anafanya kazi za kishetani kabla ya kuokoka.
before he got born again. So one day, he wanted to try the power of God.
Siku moja alitaka ajaribu nguvu ya Mungu.
He never understood that that is the power of God.
Hakuelewa kwamba ile ni nguvu ya Mungu.
As far as he's concerned, the only power that is superior to any other power
Alipokuwa hivyo, alikujua kwamba nguvu ya Mungu ni nguvu ambayo ina uwezo kuliko nguvu zote.
is the power of Satan.
Nguvu ya shetani.
So that day,
Siku hiyo
something happened.
kuna kitu kilitokea.
Something happened.
Kuna kitu kilitokea.
First and foremost, there was a crusade like this.
Kulikuwa na mkutano kama hivi.
And then he was sent to come to destroy people in the crusade.
Kwa akaitwa aje ili kuharibu watu kwenye mkutano.
And then he saw one thing.
Akaona kitu kimoja,
The whole place was covered with blood.
kwamba kila sehemu imegubikwa na damu.
And he attempted to carry out his evil and wickedness.
Kwa hiyo akajaribu kutupa uchawi wake, lakini hakuweza.
But he could not. And that gave him a strong and very, very worrisome concern.
Kwa hiyo akaumia moyoni mwake.
He decided to go back and then ask his master Satan question.
Akaamua arudi amuulize shetani swali,
Why was I not being able to destroy these people?
hivi kwa nini mimi sikuweza kuwaharibu wale watu?
What kind of blood was run about these people?
Je, kuna aina gani ya damu ambayo imewazunguka hawa watu?
And then the devil could not answer him well.
Na adui hakuweza kumjibu sawa sawa.
But the area that concerns you is this.
Kwa nini kilichotokea?
He said something that in the realm of the spirit,
Kuna kitu kwamba katika ulimwengu wa roho kuna aina za watu.
when they see people, people are in three different categories.
Watu wamegawanyika katika makundi makuu matatu.
Three categories.
Makundi makuu matatu.
The first set of people, when they see them,
Kuna aina ya watu ukiwaona wakitembea mitaani,
as they move in the streets, as they are in the market, as they go to school, even as many of them come to church, they do not see any other thing but skeleton.
wakitembea masokoni, wakienda shuleni, hata wengine wanakuja makanisani, lakini hawawezi kuona kitu mtu mwingine.
Just skeleton.
Yaani wanaona wengine kama mifupa.
Like what we read about in Ezekiel chapter 37.
Tumesoma Ezekiel 37.
And he said the second group of people, when they see them, they see them wearing
Anasema kundi la pili la watu alipoona Aliona amevaa mavazi meupe,
They are covered with white.
wamefunikwa mavazi meupe.
And the third group of people, when they saw them, they cannot see a figure of a human being.
Na kundi lingine wakalipoona, hauwezi kuona ile taswira ya kibinadamu.
All they see is pillar of fire.
Unaona wewe, unaona moto. Yaani kuna aina watu ukiona unaona moto na unaona vazi hilo.
And then he made a comment. The first group of people that are still a skeleton,
Na kundi lingine ambao wanatembea wako kama mifupa,
they can kill them at any time.
wanaweza ukawaua wakati wote, unaweza ukaharibu wakati wote.
They can destroy them at any time. The second group of people that are covered with white,
Na kundi lingine ambao wamejifunika mavazi meupe,
they will find it difficult to destroy them.
sio rahisi kuharibu,
They will find it difficult to destroy them.
sio rahisi kuharibu,
But they can come close to them and hit them.
lakini unaweza kuwapiga na kuharibu.
But the third group of people, he made a comment that the fire that they saw
La kundi la tatu wamevaa vazi ambao lina moto,
is not an ordinary fire.
lakini yaani moto wake sio wa kawaida.
Fire consumes fire.
Moto wake ni moto ulao moto.
In the kingdom of Satan, they also have fire.
Na katika ufalme wa shetani nao wana moto, lakini huu moto unauliwa na kwamba hawezi kufanya kitu bila moto.
But then this fire consumed their own fire. And he said, there is nothing they can do about that fire. And he went on further to explain.
Na hicho nacho nasema
Now that he has given his life to Christ, he said, those that they see in skeletons,
kwamba akampa maisha yake Yesu. Amua wote ambao unaona ni mifupa,
that they can kill at any time,
unaweza ukaua wakati wote, unaweza ukafunga biashara zao,
they can close down their business, they can make them mad anytime they want, they can afflict them with sickness.
unaweza ukawafanya kuwa vichaa, unaweza ukawafanya kuwa na magonjwa.
These are people that have not given their life to Jesus.
Ni watu ambao hawajampa Yesu maisha yao,
They are not giving their life to Jesus.
hawapi Yesu maisha yao.
They go to church, but they are not in Christ.
Wanaenda kanisani lakini hawapo ndani ya Yesu.
They do good works, but they are not in Christ.
Wanafanya mema lakini hawapo ndani ya Yesu.
They are the people they saw as skeleton.
Ni watu kama mifupa,
Nothing at all restricts them from doing anything they want to do about them.
yaani hawawezi kufanya kitu chochote.
The second group of people that they saw in white
Na kundi la pili, au unaweza kuona wana hekima sana,
are people that have received Jesus as their Lord and Savior.
ni watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
The Bible talks about the garment of righteousness.
Biblia inasema kuhusu vazi la haki.
These people are clothed with the righteousness of God,
Hawa watu wamefunikwa na haki ya Mungu, lakini hawana nguvu ya Mungu.
but they do not have the power of God. The power of God is here tonight.
Nguvu ya Mungu iko hapa jioni leo.
It is not enough for you to be born again.
Sio wewe, yani wewe sio rahisi kuzaliwa mara ya pili.
You need to go beyond that tonight.
Unataka ujue jioni ya leo.
And he said, this group of people, it's difficult for us to get them, but if they persist, they can always have their way.
Akasema aina hii ya watu ni sio rahisi kuwapata, lakini ukiwashinda siku zote watakuwa na maisha yao.
And I told you about the third group of people.
Nikakwambia kuhusu ile kundi la watu
That the people that have received the Holy Ghost power.
kwamba kuna watu wanapokea nguvu ya Roho Mtakatifu,
He said that fire is the fire of God.
lakini na moto wao ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa Mungu.
The fire of God. How many of us need that fire tonight?
Wangapi wanahitaji moto wa Roho Mtakatifu jioni ya leo?
How many of us need that fire tonight?
Wangapi wanahitaji moto wa Roho Mtakatifu jioni ya leo?
I do not need to ask you that question.
Nataka nikuulize swali.
Ordinarily, you need to really come out and say, Lord,
Kawaida tu, lazima unyanyue mikono useme Bwana, kwamba hiki ndicho nachohitaji.
this is all that I need. You can never be effective in this world.
Hauwezi kuwa mkamilifu katika dunia hii,
You can never amount to anything
hauwezi kuhesabu kitu
without the fire of God,
bila ule moto wa Mungu
which is the power of the Holy Ghost.
ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Why do you need the Holy Ghost?
Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu?
You need it first and foremost for you to receive the power of God.
Unamhitaji kwa sababu ili upokee nguvu ya Mungu.
Everybody say power.
Kila mmoja aseme nguvu.
Say power.
Nguvu.
Say power.
Sema nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
In John chapter 14, the Bible says
Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 Biblia inasema
that I will send the Comforter,
kwamba nitamtuma msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
which is the Holy Ghost. When he comes, he's going to abide in you forever.
Atakapokuja atakaa ndani yako milele,
And when he comes to abide in you, he's going to teach you all things.
na akikaa ndani yako atakwenda kukufundisha.
Everybody say all.
Sema Yesu, sema yote, sema yote, sema yote.
All. Mayete. Mayete. Hallelujah. He shall teach you all things.
Haleluya. Atawafundisha mambo yote.
He will teach you how to cook if you don't know how to cook.
Atakufundisha hata kupika Kama hujui kupika, Roho Mtakatifu atakufundisha kupika.
Just like our president said yesterday,
Kama aliposema rais wetu jana
he will teach you how to make money.
kwamba atakufundisha jinsi ya kutengeneza pesa,
He will teach you how to be a good housewife.
atakufundisha kuwa mke mwema,
He will teach you how to be a good husband.
atakufundisha kuwa mume mwema,
He will teach you how to go about difficult challenges and situations.
atakufundisha jinsi ya kukabili changamoto mbalimbali kwenye maisha yako.
People that have the Holy Ghost, anytime they come to a crossroad,
Watu wana Roho Mtakatifu kila siku, yani wanaenda mbele ya msalaba, lazima wapokee miujiza, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yao anawainua ndani yao na anatoa solution na anawafundisha na kufanya.
there is always a miracle. Because the Holy Ghost is there. Rise up in them and provide a solution and teach them what to do. Shout hallelujah, somebody.
Sema haleluya!
Shout hallelujah, somebody.
Piga kelele haleluya!
And the Bible says, the Holy Ghost is a comforter.
Na Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Who is a comforter?
Nani ni msaidizi?
He's a helper.
Ni msaidizi.
Everybody needs a helper.
Kila mmoja anahitaji msaidizi.
Do you need a helper?
Unahitaji msaidizi?
God decided to send the Holy Ghost in the name of Jesus
Mungu aliamua kumtuma Roho Mtakatifu katika jina la Yesu ili awe msaidizi wako.
to be your helper. Everybody needs help.
Kila mtu anamhitaji na anakwenda kukusaidia.
And he is there to help you. That is what the Holy Ghost can do for you.
Na hicho ndicho ambacho Roho wa Bwana anakwenda kukufanya.
That is what the Holy Ghost can do for you.
Nini anafanya kwenye maisha yako?
And in that same chapter,
Na katika ukurasa huo huo Biblia inasema
the Bible says that when the Holy Ghost comes,
Roho Mtakatifu atakapokuja
he shall teach you all truths.
atakufundisha vitu vyote.
Why will he teach you all truths?
Kwa nini akufundisha vitu vyote?
Why will he guide you to all truths?
Kwa nini atuongoze kwenye kweli yote?
It is because we are living in a world of lies and deceit.
Kwa sababu tunaishi kwenye dunia ya uongo na magonjwa.
We have wolves in sheep's clothing.
Tunaishi kwenye dunia mbaya. Kuna watu ambao wamejivika mavazi na wakisema na wewe unafikiri kwamba wao ni malaika.
Yes. But when the Holy Ghost comes in you,
Lakini Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, Roho Mtakatifu
the Holy Ghost will guide you into all truth.
atakuongoza kwenye kweli yote.
When somebody is telling you lies
Mtu akikwambia uongo
to you in business, in order to cheat you, the Holy Ghost will guide you.
kwako wewe kwenye maisha yako, ili akutanie tu, Roho Mtakatifu atakuongoza.
Even before the devil will want to come up
Kabla shetani hajaingia,
with any evil,
adui hajaingia
with any evil of deceit,
na uovu wowote wa uongo, wa udanganyifu,
the Holy Ghost will guide you.
Roho Mtakatifu atakuongoza.
Many things the Holy Ghost will do for you.
Lazima Roho Mtakatifu akuongoze.
I am going to conclude with John chapter 7,
Nataka nimalizie Yohana sura ya 7 mstari wa 37.
verse 37. The Bible says, Jesus lifted up his voice
Biblia inasema Yesu akainua sauti yake
at the last day of the feast.
na akasimama mbele yao.
This is the last day of the feast of this crusade here in Patmos environment.
Akasema hii ni sherehe ambayo tuko hapa Patmos.
He lifted up his voice
Aliinua macho yake juu akalia,
and cried out, if any man thirst,
mtu yote ambaye ana kiu, mtu yote ambaye ana njaa, aje kwangu,
any man is hungry, let them come unto me. Out of their belly shall flow,
aje kwangu, na tumbo lake litajaa na litamiminika.
shall flow. You are talking it well?
Yes, litamiminika mito ya maji yaliyo hai.
Shall flow rivers of living water. Everybody say living.
Sema mito maji, sema maji yaliyo hai.
Living water. Out of your belly
Sema mito ya maji yaliyo hai itoke ndani yako.
shall flow
Sema mito ya maji yaliyo hai itoke ndani yako.
rivers of living water.
Mito ya maji yaliyo hai inapokutokea,
When it happens to you, you will come to discover within yourself
utagundua wewe mwenyewe
that it is not the only pastor that can lay hand upon the sick and the sick will recover.
kwamba sio mchungaji tu wa kawaida kwamba ataweka mikono juu ya wagonjwa na watu mbalimbali.
It is not only pastor that can cast out devils.
Sio kwamba wachungaji peke yao watakemea pepo,
But for whosoever receives this power,
kwamba yeyote atakayepokea nguvu ya Roho Mtakatifu,
the rivers of living water from you will flow into people,
mito ya maji yaliyo hai ndani yake itatoka, itaharibu kila mapepo.
will destroy every demon. As you lay hands upon them, will sack every sickness and disease.
Ukiweka mikono juu yao itaondoa kila aina magonjwa.
That is what God is going to do in the life of some people tonight.
Hicho ndicho ambacho Mungu anakwenda kukifanya jioni ya leo.
What must I do to receive? What must I do to receive this power?
Wewe unachopaswa kupokea nguvu hii.
Jesus says that if you evil fathers
Yesu akasema kwamba wana walio waovu
know how to give good things to your children,
wanajua kuwapa watoto wao vipawa vilivyo vyema,
how much more
je, ni si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni
your heavenly Father that is righteous and good and loving
ambaye ni mwenye haki na mwema atawapa Roho Mtakatifu
to give the Holy Ghost to them that will ask of you.
wale ambao wamuombao?
So what is the condition?
Kwa hali ni nini?
It is for you to ask.
Kwamba ni wewe kuomba.
First and foremost,
Kitu kingine,
know that it is a family matter.
jua kwamba ni mambo ya familia.
God is talking about his children.
Mungu anazungumza na watoto wake sasa, kwamba uko hapa jioni ya leo na unajua kwamba vizuri
But if you are here tonight and you know very well that Jesus is not in you,
kwamba Yesu hayupo ndani yako,
we can start from you.
ataanza na wewe.
Two people you cannot deceive in life.
Watu wawili ambao unaweza kuwapokea, hawezi watu vitu vile ambavyo huwezi kudanganya, hauwezi kujidanganya mwenyewe kwanza, kwa sababu unajitambua.
You can't deceive yourself because you know yourself. No matter what people talk about you,
Haijalishi watu wanakusema sana,
no matter the praises they heap upon you,
haijalishi mambo yanakusonga sana,
you know that you are not exactly what they are telling you.
unajua sio cha kweli unachokisema.
The second person you cannot deceive.
Mtu wa pili ambaye huwezi kumdanganya ni Mungu ambaye anaona yote.
It is God that sees all things. You that is seated there, you know that Jesus is not there.
Wewe ambaye umekaa hapo unajua labda Yesu yupo ndani yako.
Do not allow this golden opportunity
Usiache nafasi hii nzuri ili Yesu akupite.
to pass you by. Jesus will want to work a miracle
Yesu anakwenda kufanya muujiza
of making you to become his own child
ili akufanye kuwa mtoto wake jioni hii ya leo,
this very evening now. And you shall be entitled,
na utakuwa umeandikwa, utakuwa umesajiliwa, na utapokea Roho Mtakatifu na nguvu.
you shall be eligible to receive the Holy Ghost and the power. When it happens, you shall speak in other tongues.
Na ikitokea utaanza kunena kwa lugha mpya.
There is a language of the Holy Ghost.
Kuna lugha ya Roho Mtakatifu,
And God wants to give you the language of the Holy Ghost.
na Mungu anataka akupe lugha ya Roho Mtakatifu.
If you are in the congregation and you have the language of the Holy Ghost, I give you 30 seconds.
Kama uko kwenye mkutano na una lugha ya Roho Mtakatifu,
Begin to speak. Let me hear you.
hebu anza kuzungumza hiyo lugha ya Roho Mtakatifu. Kama umejaza Roho Mtakatifu, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena. Amen.
I was looking at your mouth and I discovered that many mouths were not moving.
Nilikuwa naangalia kinywa chako na nikagundua vinywa vingi havizungumzi.
It was a demonstration that many here, they need the power of God.
Ni kwamba watu wanahitaji nguvu ya Mungu hapa, lakini akija
When it comes, the Holy Ghost will give you his own language.
Roho Mtakatifu atakupa lugha yake mwenyewe.
When I was to receive the Holy Ghost,
Nilipokuwa nataka nimpokee Roho Mtakatifu, kila mtu alitoka nje.
everybody came out. Are you ready to come out and receive the power tonight?
Je, uko tayari kuja mahali hapa kupokea nguvu?
I'm asking, are you ready?
Nakuuliza, uko tayari jioni ya leo?
Are you ready?
Uko tayari jioni ya leo?
Let me see the hands of people that are ready.
Hebu nione mikono ya watu ambao wako tayari kumpokea nguvu ya Roho Mtakatifu jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
I was the first to come to the front.
Mimi nilikuwa wa kwanza kusogea mbele.
I need popular pastor in Nigeria that was brought for that program.
Na kuna mchungaji mmoja maarufu kule Nigeria ambaye alileta kipindi hicho.
He asked us, first of all, ask Jesus to baptize you.
Akatuuliza kwanza, hebu mwambie Yesu awabatize.
And then he said, Jesus has answered you.
Na akasema Yesu amewajibu.
Secondly, he said, thank Jesus for hearing your prayers, for giving.
Cha pili akasema mshukuru Mungu kwa kusikia maombi yako kwa Roho Mtakatifu.
As soon as he said that, many people began to speak in tongues.
Baada tu ya kusema hivyo, watu wengi wakaanza kunena kwa lugha.
But here was in the front row.
Mimi nilikuwa mstari wa mbele kabisa.
The man of God was looking at me.
Mtumishi wa Mungu alikuwa ananitazama.
I was there saying, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Nikasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The preacher noticed me.
Yule mhubiri akaniangalia
As I noticed your mouth a while ago, that many of you were not speaking in tongues.
kama wewe ndivyo wakuwa naangalia. Kwa watu wengi mlikuwa mneni kwa lugha.
He came directly to me
Akaja moja kwa moja kwangu akasema, hey
and he said, hey, Jesus, I thank you.
Yesu asante.
Is that your father's language?
Hiyo ni lugha yako ya kwanza.
I command you now, speak your father's language.
Ninakuamuru sasa, anza kuzungumza lugha ya baba yako.
I don't know what to do again.
Nisikuwa na kufanya.
But then I opened my mouth.
Kwa hiyo nikafungua kinywa changu.
The Bible said when you open your mouth, I will feel it.
Biblia inasema ukifungua kinywa chako na ukajazwa.
When you open your mouth, I will feel it.
Unapofungua kinywa chako na unajazwa.
Tonight when you come here, open your mouth.
Na unapokuja Fungua kinywa.
God just fill it.
Roho Mtakatifu atakujaza lugha ya Roho Mtakatifu.
The language of the Holy Ghost. And as soon as I opened my mouth, I blew in tongues that I never knew.
Kwa hiyo nilivyofungua kinywa nikaanza kulipuka kwa lugha za Roho Mtakatifu ambazo sijui.
That day I spoke in about 3 to 4 tongues.
Siku hiyo nilizungumza lugha kadhaa.
Before I knew what was happening, I was on the ground.
Kwa hiyo kabla sijajua kinachoendelea nilijikuta nimeanguka tu chini.
When we want to minister the Holy Ghost,
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi ya Roho Mtakatifu.
Jesus is the one that baptized.
Roho Mtakatifu, Yesu ndiye anabatiza.
Some people can receive very quietly.
Kwa hiyo watu wanapokea kimya.
Some people can jump.
Wengine wanaweza kuruka.
Some people can lie on the ground.
Wengine wanaweza kuanguka chini.
It does not matter whichever way.
Haijalishi utakuwa kwenye hali gani.
But tonight, the most important thing it is that Jesus is ready for you.
Lakini jioni ya leo lazima kitu cha muhimu kwamba Yesu yupo kwa ajili yako.
He is standing where I am standing now.
Atasimama hapo ulipo na anasubiri watu ambao watamuomba, kwa sababu ana zawadi kwa ajili yao.
And he's waiting for people that will ask him, because he has the gift with him. As many as we ask him for this gift, he's ready to release it upon them.
Kwa hiyo tunapoomba hizi zawadi, yuko tayari kuzitoa hizo zawadi.
Rise up on your feet whenever you are.
Hebu simama hapo ulipo.
Thank you, Lord. Rise up, rise up, rise up. The time has come.
Simama hapo ulipo.
The hour has come.
Muda wetu unakimbia.
The hour has come.
Muda umekimbia.
If you know that you need power
Kama unajua unahitaji nguvu
in this evil world, wicked world,
katika dunia hii ambayo imejaa uovu, umesikia mambo mengi, hebu nyanyua mikono yako juu.
you have heard a lot already this evening. Let me see your hand up again. I need the power of God. Let me see.
Sio wale ambao unahitaji, acha kiti chako, kimbia.
Don't look at me. Don't look at me. Run.
Usimtazame jirani yako.
If I notice that you are looking at other people before you come, I will ask you.
Nikikuona unamtazama jirani yako, unajua hapa mbele.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. You can never afford to be empty.
Asante Yesu. Hautaondoka kama ulivyo.
You can never afford to be empty.
Hauwezi kuondoka kama ulivyo.
No, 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 no. You must never be a victim to the devil.
Hautakuwa tena mtumwa wa shetani.
The devil must not eat you just like a goat.
Shetani yani yupo kama watu wengine.
No, no.
Hapana. Hapana.
You are going to be the army of God.
Unakwenda kuwa jeshi la Mungu.
God raising up. Just step out because of pastors is going to stay in front of you.
Hebu watumishi wa Mungu, mnaweza mkasogea tukasaidiana hapa kusogeza watu.
You just shift back.
Mashemasi,
Please, some pastors,
watumishi wa Mungu karibuni, maaskofu, wachungaji karibuni. Na pia mashemasi tusaidiane kupanga watu hapa, kupanga watu vizuri mashemasi.
just shift them. Just tell him to shift them.
Na watumishi wa Mungu ambaye mmefika mahali hapa pia karibuni kwa ajili ya kusaidiana huduma.
Thank you, Jesus. If you are a member of any choir group, come here.
Kama wewe upo kwenye kwaya, ni mwanachama wa kwaya, ni mwanakwaya, hebu na pia unaweza kusogea, unaimba kwaya.
You sang beautiful songs. Just please, pastors, come to the front because
Wachungaji wasimame hapa mbele, maaskofu, wachungaji wakae mbele kabisa.
I am going to pray for you
Nataka tuende kuomba kwa pamoja.
after I have asked you to pray.
Kabla sijakwambia uombe.
And the pastor said, need the power
Ngapi wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu?
of the Holy Ghost. How many of you are you sure that you came here for the power of the Holy Ghost?
Je, mna uhakika mmekuja hapa kwa ajili ya kupokea hiyo nguvu?
I want you to lift up your two hands.
Nataka wote mliofika hapa mnyanyue mikono yenu juu, mikono miwili.
Now, I'm going to allow you to ask Jesus,
Nataka nikuruhusu umwambie Yesu, kwa sababu yeye ndio anabatiza.
because he is the baptizer. I will ask you to ask Jesus.
Nataka wewe umwambie Yesu, umwambie Yesu asante.
Tell Jesus. Many, many years ago, I also was asked to tell Jesus.
Miaka mingi iliyopita nilisema neno hili, asante Yesu.
Jesus, I ask you, give me the gift, the gift of the Holy Ghost.
Yesu, na ninakuomba nipe karama, nipe kipawa cha Roho Mtakatifu.
That gift you promised me,
Kile kipawa ambacho uliahidi nipe kwa ajili yangu.
give it to me. This is what you are going to do.
Hicho na ambacho nakwenda kufanya.
Now, I will give you that opportunity. Open your mouth, close your eyes, open your mouth, and begin to pray that prayer. Ask Jesus, Jesus, I need the Holy Ghost. Give me the Holy Ghost now. I need your power. Fill me with your power.
Funika macho yako, anza kumwambia Yesu kwamba Yesu, nahitaji kipawa cha Roho Mtakatifu.
I give you just 30 seconds, just ask.
Anza kuomba hapo ulipo. Mwambie Yesu, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Naomba kipawa cha Roho Mtakatifu. Hapa, ponywa, ponywa, pokea uzima, pokea uzima, ponya magonjwa, ponya magonjwa, ponya magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riakatasaka, rikabosaya, rinamoshaka. Pokea, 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 Mweke mkono. Rakapose. Rikashetete. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha. Usiache kunena. Pokea. Kwa jina la Yesu. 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 Ndio, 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 ndio. Endelea, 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 endelea. Rinama pakates. Rikoshetete. Rikataseke.
Hallelujah. Yes, yes.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio. Endelea.